Kwa ajili ya tukio kubwa la uzinduzi wa Sera ya Taifa ya Biashara ya mwaka 2003, lakini toleo la mwaka 2023. Nishukuru ndugu yangu Elbarik kutoka Trade Africa ambao ni wadau wetu wakubwa na walitusaidia sana katika mchakato wa sera hii kufanya marejeo, lakini mkurugenzi wangu ambao wao ndo wanashughulika muda wote kuweza kunisaidia ofisini kwangu. Ndugu zangu, kwanza kama ninavyofahamu kwamba Wizara ya Viwanda na Biashara imefanya mapitio ya Sera ya Taifa ya Biashara ya mwaka 2003 na inatoa toleo jipya la mwaka 2023 ambayo National Trade Policy 23 edition ya 2023. Sera hii ina dhamira ya kuweka mifumo na mikakati madhubuti inayolenga kuboresha mazingira yetu ya kibiashara hapa nchini, lakini hali kadhalika kuongeza ukuaji wa uchumi na kuboresha ustawi wa wananchi. Kwa hiyo sera hii mpya au marejeo ya sera yetu mpya mwaka 2003 ambayo ilitolewa mwaka 2023, hayo ndio malengo yake ambayo tunajua kwamba kuweza kukuza uchumi katika nchi yetu. Sera hii ni marejeo ya sera mwaka 2003 kama nilivyosema awali, ambayo inafanyiwa marekebisho ili iweze kuendana na mabadiliko ambayo yametokea katika nyanja mbalimbali za kikanda na kimataifa. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba tulikuwa na sera ya mwaka 2003, kwa hiyo tumefanya marejeo kwa lengo la kukabiliana na hayo mabadiliko yaliyotokea kikanda na kimataifa. Sera hii inaongozwa na kauli mbiu inayosema ushindani wa biashara katika kuchochea kasi ya mabadiliko ya kijamii na kiuchumi yanayoongozwa na viwanda. Kwa hiyo unaona kwamba jinsi gani kukua kwa kasi ya kibiashara na kiuchumi, lakini ikitegemea zaidi katika upande wa viwanda. Na inatarajiwa kuzinduliwa tarehe 30 mwezi Julai, nikizungumza ni siku mbili kutoka hivi sasa, mwaka 2024, katika ukumbi ulioko hapa Dar es Salaam, ukumbi wa Mlimani City. Tunatarajia kwamba mgeni rasmi katika uzinduzi wa tukio hilo awe naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, ndugu Dr. Doto Mashaka Biteko, ambaye yeye ndio tunatarajia kwamba awe mzinduzi wa tukio letu hilo. Lakini hafla hiyo tunatarajia itahudhuriwa na watu wengi wasiopungua watu 300, ambao wengine wanatoka serikalini, taasisi zetu za serikali, kutoka sekta binafsi, mabalozi, wafanyabiashara, wenye viwanda wote na wananchi kwa ujumla. Tunatarajia waweze kushiriki katika tukio hilo kubwa nchini mwetu, na hasa tukijua kwamba lengo letu nchi wetu lazima tuhakikishe kwamba tunajiwekeza katika viwanda na biashara kwa lengo la kujenga uchumi wa nchi yetu. Kama ninavyofahamu kwamba ni sera, ni mwelekeo na utekelezaji wa shughuli ya jambo fulani ambapo serikali ama taasisi nyingine zinaweza kuweka utaratibu wake kwa ajili ya kuongoza maamuzi wa ugawanyi wa rasilimali na utekelezaji wake. Historia ya sera yetu ya mwaka 2000 ama sera yetu ya biashara nchini mwetu, kama ninavyofahamu kwamba tulipopata uhuru mwaka kuangalia hasa nini kifanyike au kuna mahitaji gani hasa katika kuboresha sera hii, ndio kabaini hizo changamoto na imeonekana ni vyema sasa kufanya rejea sera yetu ya mwaka 2003. Changamoto hizo ni kama nilivyosema kwamba swala zima la kuwepo fursa kubwa mpya za kibiashara, mazingira magumu ya kisheria, wakati mwingine watu wetu kujisikia na sheria, lazima tuwe na sheria itaweza kuongoza, lakini teknolojia duni tulikotoka nako kulinganisha na hivi sasa, kwa lazima tuhakikishe tunafanya mabadiliko, lakini uwiano mdogo wa sera ya taifa ya biashara na sera nyingine zinazohusiana na biashara hapa nchini ikaonekana lazima tufanye rejea. Lakini changamoto za kimazingira kama vile mabadiliko ya tabia nchi, tunafahamu sasa hivi miongoni mwa jambo kubwa sana duniani ni swala zima la climate change, ambayo ni lazima uone kwamba jinsi gani sera yetu itatambua jambo hilo ili mradi kuweka mikakati mizuri kuhakikisha mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini swala zima urasimishaji wa biashara vile vile ulikuwa ni mdogo. Kwa hiyo lazima tufanye ile kwa low level of business formalization. Kwa hiyo ilibidi kuweka mazingira mazuri katika sera mpya au katika rejeo mpya ya sera hii. Lengo kubwa ni kuweza kutatua hizo changamoto. Kwa hiyo sera hii sasa, ambayo marejeo ya sera hii inafanya kazi kubwa. Lengo lake kubwa ni kuona kwamba hii kazi ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan anaifanya hivi sasa iweze kuwekewa misingi mizuri, watu waweze kushiriki vizuri kibiashara kwa lengo kwamba nchi yetu iweze kupata mafanikio makubwa. Tushukuru sana Katika maeneo hayo marekebisho hayo ya sera na kuandaa mkakati wa utekelezaji wa sera hiyo itayokuja. Tushukuru sana wadau wetu wa maendeleo ambao wamefanya kazi kubwa. Tushukuru sana ndugu yangu hapa Bariki, tumeshirikiana naye kwa pamoja sana sana katika mambo ya resource, maarifa ya jinsi gani tupate sera mpya. Lakini tushukuru sana taasisi mbalimbali za serikali, ushiriki wa wadau walifanya kazi kubwa katika sera hii kutoa maoni yao, lakini vyuo vyetu vya utafiti, vyuo vikuu, lakini mikoa mbalimbali nao walishiriki katika kuhakikisha tunapata maoni mazuri. Kwa mfano mkoa wa Dodoma, Mwanza, Kagera, Arusha, Morogoro, Zanzibar vile vile maoni yamekuja vizuri katika utengenezaji wa sera mpya, lakini mikoa ya Kongo, Iringa, Songwe, Ruvuma, Mtwara, Kigoma, Tabora, wote wadau kwa ujumla wake. Kwa hiyo tunawashukuru sana wadau hawa ambao waliungana mkono, tuliungana mkono katika kuboresha sera hii yetu ya taifa ya biashara kwa lengo kuhakikisha nchi yetu inasonga vizuri. Na katika sera hii tuna mambo maeneo au kuna maeneo muhimu na malengo ya kisera ya kitaifa ya biashara 2023 tuliyofanyia maboresho ya 2023. Tumebainisha maeneo kadhaa ambayo maeneo hayo sasa yataweza kuboresha vizuri katika utendaji wa kazi na kushiriki biashara hapa nchini. Eneo la kwanza ni kuainisha sera na kanuni za biashara na sera zinazohusiana na masuala za kibiashara, kuondoa mgongano wa kisera, kisheria na mgawanyo wa majukumu ya kitaasisi ili kuleta ufanisi katika biashara. Sera hii unaona kwamba kulikuwa na mgongano mwingi sana wa kibiashara. Kwa hiyo tuna imani kwamba baada ya sera hii itatoa mwongozo sasa, kwa sababu Wizara ya Viwanda na Biashara ndio wizara mama katika upande wa biashara, na yeye ndio yenye hati idhini ya kuhakikisha inatekeleza upande wa biashara. Sasa inaweka mwelekeo mzuri wa kuhakikisha jinsi ya kuondoa hii migongano ya kibiashara, lakini kuimarisha na kukuza na kuendeleza biashara ya ndani na nje. Hii ndio kubwa zaidi. Kama tulivyosema sasa hivi mahusiano yetu ya kikanda, mahusiano yetu ya kimataifa yamekuwa makubwa sana. Kwa lengo kubwa katika sera hii ni kuimarisha katika maeneo haya. Eneo lingine ni kuimarisha mtangamano na ushiriki wa nchi katika biashara na nchi nyingine rafiki kikanda na kimataifa. Tumesema ile tripartite, COMESA, East Africa, SADC, lakini masoko mengine ya kimataifa, soko la AGOA, soko la India, soko la China, soko la Ulaya. Kwa hiyo sera hii sasa inaonyesha, inaweka mikakati mizuri jinsi gani, au inaweka mwelekeo mzuri jinsi gani kuweza kushiriki vizuri katika kuimarisha biashara, lakini kuimarisha ufanisi kwenye usimamizi wa ushindani halali wa kibiashara na kulinda mlaji. Kwa hiyo sera hii sasa, wakati mwingine sasa utakuta watu wanashindana bila kuona kwamba mlaji ataweza kulindwa vipi. Kwa hiyo sera hii imeweza kugusa maeneo hayo yote kwa undani kwa lengo kubwa watu waweze kumlinda mlaji, lakini kuimarisha na kuendeleza biashara ya huduma, ambao biashara ya huduma mwanzo ilikuwa haikuja kuwa captured vizuri. Mnafahamu sasa hivi tuna makampuni mengi ya madini, makampuni ya uchimbaji wa mafuta, lakini unaona kwamba jinsi gani swala la kihuduma tulikuwa tuliweka vizuri katika upande wa sera, kuweka washiriki wa Tanzania watashiriki vipi vizuri katika eneo hilo. Lakini kuna eneo lingine ni kuimarisha uwezeshaji wa biashara, ambao upunguzaji wa muda na gharama ya kufanya biashara, ambayo hii sasa tumeainisha tena katika sera hii yetu mpya ya biashara. Lakini swala zima kuwezesha na kuimarisha biashara mtandao kupitia matumizi ya teknolojia. Kama nilivyosema zamani tunafanya kianalog zaidi, lakini sasa hivi tumepewa access ya digital economy, watu kuweza kufanya biashara kupitia mtandao. Kwa hiyo sera hii inaweka utaratibu mzuri jinsi gani tuweze kushiriki vizuri katika eneo ambalo ni kubwa sasa hivi duniani. Watu wote duniani wanaenda katika swala zima la biashara ya mtandao. Lakini kuendeleza na kuimarisha upatikanaji wa mikopo na mitaji ya kibiashara, ambao hii unafahamu kwamba Watanzania wengi ni changamoto kubwa. Kwa hiyo sera hii sasa inaweka misingi mizuri jinsi gani watu watapata mikopo na mitaji yetu ya kibiashara kwa lengo tuweze kukuza uchumi wetu. Lakini kuimarisha na kuhamasisha ushirikishwaji wa sekta binafsi katika biashara, na lingine ni kuimarisha uzingatiaji wa masuala mtambuka katika shughuli za kibiashara. Kwa hiyo maeneo haya ndio maeneo makubwa.